Wetu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Chako ni kuambia moyo wako usichoke. Praise the Lord.
Amen.
Mwimbaji aliimba akasema, nafsi yangu usichoke. Praise the Lord.
Amen.
Are you tired with life? Are you tired with the issues around you? Tell your heart to take courage, to be of bold, to be of cheer, to be renewed, that God may help you stand firm, that God may give you a reason to say, I will make it. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That you may tell yourself, it is going to be well. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
I don't know what is your challenge, what is your situation, but God says, tell my people it is well, and you are going to see how is it going to be well, because there is God who hears us and who does for us. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na jambo kuu ambayo inaandamana na neno la leo ni kuvumilia. Kuvumilia na kungojea. So it is waiting for God patiently. Kumngojea Bwana, kuwa na subira, kuwa na uvumilivu na kutumainia Mungu na kujua itawezekana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana mara mingi tumesimama imara, tunaamini Mungu, tunakubali yupo, lakini hapo kwa kungojea, hapo kwa kuvumilia, hapo ndipo tunadhoofika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We need to have strength, to be of courage, and to believe in the hand of God that God is going to make it well.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana katika haya maisha kila mmoja wetu anapitia jambo kwa wakati mmoja ama mwingine, na unauliza hii kwa nini imekuja? Hii itaniondokea saa ngapi? Hii itageuka ikue vile na vile lini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So no one is immune. But that is the time we are to stand firm. That is the time our faith is at test.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio wakati imani yako inajaribiwa. Hiyo ndio wakati huyo Mungu unasema unamjua, huyo Mungu unasema ni rafiki yako, anataka kuona kweli kama iko vile.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ati hamtaki kusema amen? Amen.
Amen.
It remains to be God. When things are good, when things are thick, when things have overturned, we need to stay put. Tunahitaji tukwamilie hapo na kumwambia Bwana hatuna pengine pa kwenda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We have seen and we normally read and refer to many great men of faith ambao tunasoma kwa neno la Bwana. Lakini mimi sijui kama umejiuliza iliwezekana namna gani kwao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaweza ongelelea Ibrahimu, tuseme alingojea mtoto miaka ngapi? 24, 25. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But was it an easy thing? Today, if you are told to wait for God until he will do for 30 years or more, how is it looking like? Is it easy? Itakuwa rahisi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Itakuwa namna gani? Kuna kutamauka na kuna kuyumbayumba ambao kuko pale. Kuna kuona ni kama Mungu hakupendi, kuna kuona ni kama hii mambo haitawezekana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo si ni kweli katika kila wazo ya kila mmoja wetu. But God wants us to know how do we walk with him and how are we going to be patient? How are we going to be able to wait, even if it's going to take few days, even if it's going to take a month, even if it's going to take a year or years? Maana vitu zingine tunaongea unakuta tunaiona ni kama kitu rahisi, but I want to tell you it needs a courage. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia mama ni huyu ameolewa, anatafuta mtoto, imefika miaka 7, imefika miaka 10. You want to tell me ati inakuanga rahisi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tembea karibu na wao na uulize, how has the journey been? Watu wanakukataa ama wanakutoroka, watu wanakuchukia, mambo You need to be closer to the one who promises you.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. You need to have strength in God's voice or word or what He has spoken to you. He says, I am going to do this to you. Okay. It is not going to happen overnight. It may happen now. It may happen now. But what if it takes a bit of time? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunakuja kanisani, tunangojea, tunataka Mungu atubariki, tunataka Mungu abadilishe jambo. Ninapokuja leo nataka kesho mambo yakuwe tofauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But can I command God? Because if God says He will work on me for 7 days, for 14 days, I need to trust in Him and be patient. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So the word that God wants us to be today, it is patience in looking for God, in serving God and waiting for God. Psalms 27, Zaburi 27, Zaburi 27, 13 na 14. Hiyo ndiyo neno ambayo imebeba ujumbe wetu mchana wa leo. Zaburi 27 mstari wa 13 na 14. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amini kuwa utaona mkono wa Bwana katika haya maisha unayoyaishi. Amini utaona wema na uzuri wa Bwana katika kuishi kwako. Unapolala, unapoamka, hata kama kuna shida, amini Mungu amekupa nafasi nyingine na anaendelea kushughulika na hiyo hoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naamini na moyo wangu wote, ninaamini na kutumainia Bwana kuwa it is going to be well. Hata kama bado sijaona dalili, hata kama bado sijafikia, ninaamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Bwana wale.
Wakati unaenda mbele za Bwana na kuomba, wakati umefunga na kwenda kukesha, watu wameomba na wengine wameomba mwaka mzima, wengine wameomba usiku na mchana, wameomba wiki kaisha, lakini bado hawajapata majibu.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It doesn't mean that God is unfair. Maana kile unachotafuta, maana ni ahadi ya baraka kwako, utaipokezwa na Mungu.
Mm.
Na ndiye anatuambia, as long as we are living, as long as we see another day, we need to know it is not far, we are approaching. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunakaribia. Maana kama ilikuwa hata ni siku 10, siku moja imepita, inaendelea kukaribia na kuwa karibu kufikia kile ambacho ninaitisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiyo Daudi anasema yeye anatumainia na anamngojea Bwana, akijua hatakosa kumtendea kile ambacho anamuitisha. Anapoenda mbele ya Mungu na kumwambia Bwana, maadui ni hawa ambao wameniinukia, anajua ameleta hoja lake mbele za Bwana na kujua Mungu wake atamtendea. Hata kama si sasa, kesho ama kesho kutwa, Mungu anaendelea kutenda.
Amen.
Baraka za Mungu zinakuja kwa wakati wake. Wakati unaomba Mungu akupee hii na hii, naweza kuwa niliitisha Mungu gari, hiyo gari inaweza kuja miaka 10 ambayo inakuja.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anaweza kuwa alinenea akaniambia my future itakuwa nzuri zaidi.
Mm.
I might be in poverty, I might be in different situation. Naweza kuwa na sina kazi na kujiuliza, huyu Mungu ananiambia mbele itakuwa nzuri zaidi namna gani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kuna mambo hapo inakuwa hata mtu anakuwa na maswali. Anaanza kujiuliza, ai, na hii inakuwa aje? Nikiwa hivi Mungu ananiambia itakuwa vile. Ama umeonyeshwa, maana mara zingine ananena kwa maono. Anakuambia hivi ulivyo, kesho unajiona hivi na vile. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It takes patience and it takes great faith for you to achieve that.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndicho kitu anasema mstari wa 14, umngojee Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Subiri Bwana, ngojea Bwana, usichoke kumngojea. Chako ni kusimama imara na kumwambia Bwana, ninazidi kukungojea, ninazidi kungojea ahadi yako, ninazidi kungojea maombi yangu, ninazidi kungojea baraka zako, ninazidi kungojea ushindi wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Maana hata kama ni vita lazima upigane usiku na mchana na utakuta umezishinda. Praise the Lord.
Amen.
Haufai kufa moyo na kusema mimi nilikuwa napigana leo, ziishe leo na zikakosa kuisha niseme nimechoka. You must focus and keep on fighting. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nasema umngojee Bwana katika hiyo shida, katika hiyo hali, katika hiyo baraka, uwe hodari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengi wanaposubiri Bwana, mioyo yao inavunjika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengi hufanya nini? Mioyo huwa imevunjika. Maana Mungu ninangojea baraka yako, na maana siipati saa hii, badala nijitie nguvu na nikuwe na moyo kwa sababu ya Mungu kuniambia atafanya, ninavunjika. Hata wengine wanasema hata kanisa siendi, hata huyu Mungu simtaki, hata hivi na vile. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana it has not been fulfilled. You have not been satisfied. Haijakuwa vile unatamani, lakini natuambia nini? Tuwe hodari, be of courage. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Be strong. Upige moyo konde. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Be strong. Moyo wako usivunjike vunjike. Unajua kwa nini utavunjika? Kwa nini hutakuwa hodari? Marafiki wamekukimbia. Shida ndio uko ndani yake. Hadi wale walikuwa wanaita marafiki hakuna yeyote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini bado naomba na kungojea na kutumainia huyu Mungu ninayemtumikia kuwa atanibadilishia hali. Inaweza nigharimu hata mwaka mzima. Na wakati huu ninapambana, lakini nitaweza kuta wale watu wa maana nilikuwa nao sina hata yeyote. Naweza kuta hata familia hakuna yeyote ako na mimi, niko peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa utafanya nini? Si utasikia ni kama unaisha, lakini kile cha muhimu ni kujitia nguvu. Recollect yourself. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata unapopatana na jambo ya kutamausha namna gani, chako ni kujitia moyo ndani ya Mungu na kuambia Bwana, mimi ninasubiri tu ukatende.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninasubiri tu na kutumainia neno lako na ahadi yako ukanitendee.
Amen.
Moyo wako uwe hodari, upige moyo konde. Naam, umngojee Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kizungu amesema, wait for the Lord, wait patiently for the Lord. Be strong and let your heart take courage. Katika kutafuta Mungu na katika kupitia haya mapito tu ya maisha, jitie moyo, na kile kitakutia moyo ni neno la Mungu na ahadi za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si vile watu wanasema Mungu amekwambia nitakubariki na hizi na hizi. Watu wanasema wewe hakuna kitu unaweza. Mungu amekwambia nitakupea boma. Ah, huyu hafikishi. Hapo kwenu hakutakuwa na hii na hii. You hear, those are the words which are challenging the faith and challenging the voice that has spoken to you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndicho kitu anatuambia, moyo wako upige konde. Let your heart be of courage to face the issue, to stand firm. Wacha ukakue na nguvu. Si ulegee. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes, wait upon the Lord. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikwambia atakupa boma ama nyumba. Lazima tu uvumilie na ungoje, wakati wake utatimia na itazalika.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kama hii nyumba tuliitamani miaka mingi, si ni kweli? Na bado hata sasa tunaitamani, lakini bado haijakamilika. We must be patient.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
If there cannot be a miracle, ukuta imesimama imeisha ingia. Lazima upitie hiyo process na Mungu ashughulike, alete kila analeta, na utakuta tu imefanya nini?
Amen.
Imekuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndio inakuwa kwa familia. Watoto wanaweza kukusukuma ukwambie, "Daddy, mami, hatuna nyumba, tunataka nyumba." Uanze tu pole pole, ama uendelee kujitayarisha. Wao wanakuweka pressure. But one thing you should know, as long as it is there and God purpose to give it to you, you need to be patient and hold on to God until you meet that.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Si wakati wa kuhuzunika, si wakati wa kuvunjika na kuona ni kama hakuna tumaini. Maana tumaini iko ndani ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chako ni kumngojea Mungu na kumwambia Bwana, ninangojea hadi nikaone ukamilifu, nikaone ukitenda na ukitosheleza. Na kwa nini ukuwe na imani na nguvu? Ni kwa sababu unamwamini anayeweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika mapito ama for example, wakati niko mgonjwa natumaini uponyaji, the reason sivunjiki moyo ama sisemi mimi natamani kufa ni kwa sababu najua kunaye anayeponya.
Amen.
Na Fanya nini? Ataniponya. Na kwa hivyo mimi ninashikilia ahadi yake ambayo anasema nini? Nitakuponya kwa magonjwa yako. Si hata nitakuponya kwa magonjwa yako yote. Kwa hivyo kila ugonjwa unaopatana nao ni kumlilia Bwana na kusema huu ugonjwa ninatangaza Mungu ukauponye. Ninatangaza hautaniangamiza. Ingawa unaweza kuwa mgonjwa siku mbili, tatu, miezi, mwaka, I just know when God times come, he will do that. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chetu ni kujitia nguvu, si kulegea na si kuvunjika. Maana wengi badala wainue macho yao na yakae kwa Mwokozi, wanaanza kuwa na wasiwasi na macho inaanza kugeuka kwenda kwingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumaini inaanza kubadilika, imani imeanza kupungua na kulegea. Na ndicho kitu Bwana anatuambia, we need to be patient, we need to be strong, we need to be of courage. Hata wakati unatafuta hiyo kazi, hata wakati kazi imeisha, chako ni kuangalia Mungu na kujua Mungu, mimi ni mtoto wako, umeniahidi hii na hii. What is giving you the strength? It is the promise and the knowledge that God is your provider and is going to make way. Kama huna hiyo tumaini na kama huna Mungu, utavunjika moyo na utakosa kuvumilia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautaona kitu yoyote ikiendelea, maana roho yako itakauka na ianze kukufa ndani yako, na ikianza kukufa, hata wewe utagive up. Hata wewe utasema, pastor, nasikia kujinyonga. Sababu gani? There is trade off of life and death. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeanza kuona maisha imefika mwisho, badala ya kuona kuna uhai na kuna sababu ya kuishi. Sababu ya kuweza kuona nitaishi ni nini? Ninajua kunaye Mungu ananishikilia, kunaye Mungu ataniwezesha. Hata wakati kama huu unaona changamoto zipo, hata kwa uchumi. Si uchumi unakufanya usipitie changamoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunalia uchumi, si ni kweli?
Mm.
Last year ama last year but ama the previous 5 years, how was it? Kulikuwa na uchumi ama uchumi ilikuwa tu mzuri? Watu walikuwa wanasema uchumi ni mzuri, but walikuwa nalia.
Mm.
Hata saa hii inaweza kuwa ndio watu walii zaidi kuliko wakati ule. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So it means that there is no security katika vile mambo ya hata ikiwa sawa. It means that things will be unstable. But what will give you surety of life ni kutumainia Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni kutumainia tu Mungu.
Amen.
Hata wakati mambo yanageuka upside down, chako ni kutumainia nani? Mungu. Nakwambia Mungu, mimi sitoki hapo. Kama ni kumalizana na mimi, malizana na mimi hapa tu. Maana sina mahali pengine pa kufanya nini? Pa kwenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yeye ndiye nguzo letu. Yeye ndiye nguzo letu. Hebu angalia Isaya 40 mstari wa 31. Isaya 30. 40, sorry. Isaya 40 mstari wa 30 hapo. Tuanze 29 tu ama tuanze 28. Isaya 40 mstari wa 28 hadi 31. Anasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, azimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Bwana Yesu apewe sifa. Anaelezea ukuu wa Mungu. Achoki, hauwezi fikiria na kumwangalia jinsi alivyo, hauwezi kufanya nini? Wewe wajua au hukujua, hukusikia. Maana tunauliza, umemfahamu, umesikia habari zake, umeona matendo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Mungu wa milele, abadiliki kamwe. Yeye ni Mungu wa jana, leo na milele. Aliyetembea na wajana, ndiye ametembea na sisi leo, ndiye atatembea na sisi kesho. That is number one. Bwana Yesu apewe sifa. Vile alitembea na Danieli katika hiyo shida aliyokuwa anateswa ni kwa ajili ya kusimamia Bwana. Hivyo hata leo tunapoteswa, vile aliwapigania, hivyo ndivyo anatupigania. Vile alisimama na Shadrach, Meshach na Abednego, hivyo ndivyo atasimama nawe. Si kumaanisha hawakuumia kwa sababu ya mateso. Walipitia mwili kuumia, lakini nafsi zao zilikuwa na nguvu ndani ya huyo Mungu waliokuwa wameshikilia. Hiyo imani waliokuwa nayo ilikuwa inawastahimilisha na kusimama kidete na kusema.
Ni nguvu ya kujichocha, maana Wakristo wengi hufanya kujichocha. Kuna tofauti ya kujichocha na kutembea ndani ya imani.
Amen.
Believing and trusting in God. That is what lacks in many. We just say that Mungu wetu ni mkubwa. Alishusha moto ama anatembea anafanya hivi na vile. Tunajua. But is the faith and your belief in that what you are proclaiming?
Amen.
Maana hiyo ndio inaleta tofauti. Si kuwa unaijua, ni imani yako na tumaini ya kama iko ndani ya kile unachosema. Unaona huo uhai, unaona huo uweza ndani ya kile unacho declare ama hicho unachosema. Hiyo ndio inaleta tofauti.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndicho kitu neno inaendelea na kusema, huwapa nguvu wazimiao. Anayezimia ni nani? Wakati mambo yanakuwa mengi, yanatusonga, tunaanza kusuffocate katika, hata saa ingine unaweza kuta imani ama wewe kimtu unasikia ni kama hauko, si ni kweli? Wakati uko mgonjwa unasikia ni kama you are absent. Nafsi inakuwa vingine, si ni kweli? Unaweza kuta hata kucheka ama furaha hauwezi iona, unashinda ni mimi yule yule. Na ndiyo nasema yeye huwatia nguvu wazimiao. Wakati mambo yamekuwa mengi, wakati mambo yanakuandama, Mungu ndiye atakaye kutia nguvu, si watu, si vitu. Hata saa hizi nitakuwa ninaweza kuwa naangamia. Pesa hata kwa mfuko haiwezi niokoa, haiwezi nifurahisha, lakini kile kitaweza nipea tumaini na furaha ni Yesu Kristo na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiye tunaambiwa anawatia nguvu.
Amen.
Wakati uko hospitali ndio tunakuja tunakuletea neno ya Mungu ambayo ni ya kukutia nguvu na moyo, ya kubuild your spirit, to see that you are going to overcome, to see that you are going to come out of that problem.
Amen.
Wakati uko na hii shida unasema niombee, ninakuhimiza na kukuonyesha neno la Mungu na Mungu huyu Mungu wetu anatenda hivi na vile.
Amen.
That is the strength that you pick. Hata wakati unaweza kuwa unasema nimefika mwisho, you get another energy ambayo hujui inatoka wapi, just by the word.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ndiye inafariji moyo wako. Wakati mambo yako sawa, unajua yeye ndiye anayefanya yakawe sawa ama yalikuwa sawa. Kwa hivyo ni kumuomba akarestore na akatende, na anatenda kwa uaminifu.
Amen.
Huwapa nguvu wazimiao, umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Uwezo wetu ni mdhaifu ama ni mchache. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika umbo la mwanadamu, hata uwe mnene namna gani, hata uwe mdogo namna gani, nguvu yako ina kipimo. Lakini ndio ukatembee kwa nguvu isiyo na kipimo, lazima Mungu akuwe ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukamshikilie Bwana na umwambie Bwana, niongoze na uniongezee neema, niongezee nguvu, hata katika haya mawimbi nishikilie. Maana wewe peke yako si hatutapita. Nguvu yako itaizimia ama utapambana nayo iishe, lakini ya Mungu atakaa kukuongezea.
Mm. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atatuongezea. Na ndiyo anasema hata vijana wazimia na kuchoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo inamaanisha nini? Unaweza jiona uko na nguvu ya kimwili, unaweza sema uko na afya, lakini hata ukiwa na afya unaweza anguka ama unaweza shindwa na maisha, na mwingine hata mdhaifu aendelee na maisha. Na ndio tunaambiwa hata nguvu ya vijana inazimia. Yaani if their strength ni katika mwili wao ama ile nguvu yao, kama vile Gen Z wanasema they are unstoppable, si ni kweli? Lakini hiyo nguvu ina mwisho. Kuna mambo ya kiungu na mambo ambayo sasa ni ya maisha hawawezani nayo. Ni sawa, tunaweza andamana lakini itafika mwisho ama haiwezi leta suluhu. Lakini ile nguvu tunahitaji ni ya Mungu ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo anaendelea kusema, na wanaume vijana wataanguka. Aliyetegemea nguvu zake anafanya nini? Ataanguka. Anaanguka. Maana si kwa akili. Unaweza sema wewe ndio mwenye maarifa, unaweza sema wewe ndiye tajriba ya hii na ile, unaweza sema wewe ndio mzuri kwa hii na ile, but God says all that is vanity. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati mambo yameanza kuyumbayumba, ndio utakuta hiyo nilikuwa nashikilia lakini hainisaidii. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo hainisaidii, lakini kama umeshikilia Mungu utasaidika.
Amen.
Hakika kama umeshikilia Mungu hautatingizika kamwe. Na ndiye anasema mstari wa 31, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu Unazidi kutiwa neema mpya ama nguvu mpya. Ile ya kitambo unapewa nguvu mpya ya kuface kila siku, kila situation. Bwana Yesu apewe sifa. As I wake up today, I will be renewed. I'm waiting for God to bless me with this. Every day I'm not going to be disappointed. I'm not coming out, I'm rising up in weakness. Na kusema mbona Mungu hajatenda? Every day should be a bold day to see that my God is bringing me near to his salvation. Ananikaribisha kunitendea, maana anapunguza siku zinaendelea kupunguka na nakaribia lile tunda ambayo ameniahidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ambao hawana Mungu wanapolala, hata kama anakwambia kesho, anakuwa na ilani akiuliza hata kesho naamka niende nifanye nini, si nafaa kuwa niliondoka. Lakini aliye na Mungu anatumaini, na ndiyo ataamka na nguvu mpya. Hata wakati alilala njaa, ataamka na nguvu mpya akijua Mungu leo hata wacha nilale njaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio kitu Paulo alikuwa analia wakati mwingine analala njaa, lakini anaambiwa suitishe neema, acha kushinda kulala. Neema ndio unahitaji, na neema ni Mungu akutie nguvu, akutengezee njia na arekebishe mambo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio anasema huyo kwa hiyo mstari atatupea nguvu mpya. He will renew our strength. Watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si leo uweke tumaini lako kwa Bwana, hautachokeshwa na maisha, hautachokeshwa na haya mambo yote yanayokuzingira. You will take things lightly ama juu juu tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kuna yeye anayeyadhibiti. Hata ukapewa uyabebe na ucontrol kila kitu hata juu ya maisha yako, nakwambia utaweza, utachoka naye. Hata ukajaribu kucontrol ya mtu utachoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaachianga Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaachia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hata ukibeba mtu utambeba umfikishe wapi? Ukibeba shida zako utazibeba uzifikishe wapi? Na ndio Mungu anatuambia hata tukose kulala tukizifikiria na hatuwezi badilisha, tunajitesa bure, tunajiumiza bure. Na ndio anatuambia atatutia nguvu mpya kama tai, na badala ya tuzimie, badala ya tuende chini, badala ya kuangamia, anatuinua na kutupaaza juu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wanafikiria unaisha, wakati umemtegemea Mungu, wakati wamekukimbia wote, wataanza kuona tu umeinuliwa, wataanza kuona restoration, wataanza kuona huyo Mungu aliyekuwa ameacha waongee akianza kutenda. Na ndio wengi sasa wanaanza kuja wakikimbia, wakitaka ule urafiki urudi, lakini si wakae kule tu walikuwa wamekimbilia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana si marafiki wake, hata kesho ukipatana na changamoto watakukimbia tena. Kwa hivyo heri Mungu akakushikilie. Na ndiye anatuambia tutazidi kwenda juu kama tai, tutazidi kusimama, maana ametuambia hata kama uko kwa mtaro, hata kama uko kwa moto, hata kama uko kwa maji mengi, amesema hautazama, hautakufa. Ndio sababu akasema Isaya 3:10 ni itakuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana mara mingi tunakosa kuelewa tutatoka hapa aje, ama hii neno inafanya namna gani. The strength is in the promises of God. Na ndiye ametuambia neno lake haidanganyi na ikawii, anatimiza kwa wakati.
Amen.
Amekwambia atakupea hii. Mimi nimeona mtu ametamaningi kununua gari, amenunua akiwa mzee, ameretire. Lakini alisema mimi najua ni mbarikiwa na nafaa kuwa na gari, lakini zile mambo ziko mbele yangu natimiza kwanza, na wakati utakapofika hiyo gari sasa nitainunua na ifanye shughuli zangu.
Amen.
Na alisema kabla niondoke ulimwengu nitakuwa naye. And it came to pass.
Amen.
What was that energy in her? It was the promise of God, and he knew the blessing that God has ordained for her. Na akaweza kusema mimi sibabaiki, watu wanunue, mimi naweza nunua, lakini saa hii ni watoto wangu wasome. Saa hii ni wakati wangu kwanza nijengee familia yangu. Nikishamaliza hiyo gari itakuja. Nikishamaliza hiyo hii ingine itakuja. There is priority and order.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio nakuta wakati huo lazima mtumainie Mungu na kujua mimi sina shaka itatimia tu.
Amen.
Hata waseme itawezekana, wewe unajua inawezekana. Maana si wao wamesema, si wewe unajipea mwenyewe, alisema nitakupea.
Na hakika kama ulisikia vizuri ama uliambiwa itakuja, it is there.
Amen.
Na itazaliwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji kujipiga moyo konde na kusema wache kujishikajishika, wache kuwa na wasiwasi unapoona misukosuko.
Amen.
Hata saa nyingine wakati wa kuinuliwa na Mungu na kuona utukufu wa Mungu, ndio unakuta wengi wanafanya nini? Wana haya haya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hata wakitembea kwa miguu, hata ukipitia ndani ya hiyo shida, God is assuring, haikuchokeshi. Wakati unapitia mapito na una neema, hata usikii, haikuachi na vidonda, haikuachi umeumia, unakuta tu neema tu, hata hujui vile ilipita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana neema inakustahimilisha, inakubeba na inakusongesha.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So we must build our faith fully in God. We must believe in God assurance that he has said he will do this and that. Maana alituahidi mazuri yote. Na ndio Daudi amesema 27:13, na nitaona wema wa Bwana kwa nchi ya wanaoishi kabla nikaangamie.
Mm. Amen. Mm.
Na hata kama nitakufa, hizo baraka zitafikia watoto wangu watembee ndani yake.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kuna vitu zingine zikinenwa kwako. Abraham aliambiwa nitakubarikia, na vitu zingine hakuziona. Akina Isaac ndio aliziona.
Mm.
Akina Jacob ndio alizifikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hata ndio Mungu akasema na utawala hautatoka kwa miguu yako na familia yako.
Mm.
Ndio naona David alizaliwa hapo, Yesu the same family forever, and God is God who is a permanent covenant carrier.
Forever. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo chetu hatufai kuwa na wasiwasi. Tunahitaji tukaelewe, tunahitaji kumngojea Bwana.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa. Si wakati wa kukimbia kimbia ama kusema oh nitafanya nini.
Amen.
Wengine wanakuwa restless. Badala ya kungojea, yani you always need to be sober, to relax and think well. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si wakati wa kuinukia mambo na pupa. Ni wakati unakuanga wa kutulia, hata kama ni wewe uachane nao marafiki, ukue peke yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because people are people. Will always betray you. Will always talk behind you. Will always have negative things about you.
Mm.
But it is better to find solace in God.
Amen.
Heri kukaribia Bwana, upate faraja, upate msaada na ukaelekezwe na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndicho kitu niliona Ayubu, ukiangalia, tuangalie Ayubu 16. Ayubu 16:16. Kuteremka. Ayubu 16:16. Ayubu alipita mengi. Na ndio naweza shindwa amewezaje hata wakati watu wanaambia wewe ni mbaya, wewe umekosea Mungu, wewe umefanya hili na lile. Wakati hata bibi anamgeuka na kumwambia wewe, hii si maisha, tusi huyu Mungu, kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Anabaki kutazamia Bwana. Na hiyo fungu inatuambia mstari wa 16, fungu la 16, 16. Uso wangu umeharibika kwa kutoa machozi na giza tupu likatika kope zangu. Anasimulia na anatuonyesha sura ya vile mateso, vile shida yake imempitisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mambo si mazuri, wakati hata pesa hakuna ama kazi, si ndio anasema umeparara, sijui umefanya nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwani inakuwa milele? It is a season.
Mm.
Shida iui, inakutesa tu, na chako ni kuomba uvumilivu na kuambia Mungu akushikilie, ustahimili na utoke kwa hiyo, maana the more you are sober, the more you believe in God, the more you seek God, the more you are patient, the more you will see your deliverance.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 17 anasema, ijapokuwa hapana jeuri mikononi mwangu na kuomba kwangu ni safi. Ingawa anasema hana makosa na hana udhaifu wowote. Anasema mstari wa 19, hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika mapito yako elewa shahidi wako yu hai, shahidi wako yu mbinguni. Na ndiyo anasema, na huyo atakaye nidhamini yuko juu.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Rafiki wa karibu hatakuacha, ambaye atakufaa wakati wote, whether uko na makosa ama una makosa, whether umeanguka ama hujaanguka, ni kwa Mungu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usikimbilie pengine, usikimbilie kwa watu, usikimbie hapa.
Na pale kimbilia kwa Mungu na kumwambia Bwana, wewe ndiwe msemaji wangu, wewe ndiwe mtetezi wangu, wewe ndiwe tu wa rehema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu tu ndiye atakuokoa.
Mm.
Mungu tu ndiye atakutendea uzuri. Mungu tu ndiye ataponya nafsi yako. Na ndiyo Ayubu anasema hata kama anapitia haya, hata kama amekosa kulala, hata kama macho yamekuwa meusi, ni kwa ajili ya kulia.
Amen.
Anajua tu Mungu wake anasikia na yuko mahali juu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Na leo anatuambia yuko mbali nasi. Hayuko hapo juu peke yake, hako na wewe katika hiyo jaribu.
Mm. Amen.
Vile alitembea na Daniel, vile alitembea Shadrach na Meshach, vile alitembea na kina Yakobo, anakuambia mimi niko kwa kinywa chako na niko karibu na wewe kwa moyo wako.
Amen. Mm. Amen.
So whatever you are going through, I am with you.
Mm.
And he said, I can never forsake you.
Amen.
Kama aliapa hivyo, kwa nini useme Mungu amekuacha na amekusahau?
Mm.
He says, we are not orphans. He will not forget us. He will not forsake us. Na ndiye aliambia Yakobo atamwangazia kama mboni la jicho lake na uzao wake.
Amen.
Maana si kwake peke yake na hata sisi, maana tumetokana kwa uzao huu.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Many times we say, God, you have forsaken me. Kwa nini niyapitie haya? We complain too much and say, God, you have forgotten me. God, I'm just nothing. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wengine wanaanza kusema umetenda mambo mengi, makosa mengi, umefanya nini, but you could be better and far much closer to God than them.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wanapenda kuhukumu na kuongea mambo yao. But what we need to know, Ayubu anatuambia rafiki zangu unidharau. Hiyo mstari wa 20. Rafiki watakudharau, watakuachilia, wataona hatuna haja na wewe, lakini jicho langu umwangazia Mungu machozi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wewe imekufikisha mwisho unaangalia nani? Usiangalie pastor, usiangalie mzee, usiangalie bibi, geukia Bwana.
Mm.
Afanye vile atafanya.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama haitabadilika, mwambie Mungu liwe liwe upendavyo, liwe, lakini mimi nina imani kwa neno lako, maana umeniambia. Unajua wewe udeclare neno la Mungu na kumwambia amesema, unamkumbusha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because what is going to give you strength? I will wait on God expectantly because of the word which is conceived in me.
Amen.
Ile neno utaiweka ndani ya moyo wako na useme nashikilia mstari na ndio nitasimama katika hili jambo hadi Mungu akatenda. Hautavunjika moyo. Hata shetani akiinuka na mambo mengine, unasema na Mungu umeniambia hivi, wamesema hivi, shetani anasema hivi, but God, this is what you said.
Amen.
Na Ayubu anasema huyo Mungu wetu anafanya nini? Anasikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Kila siku amka na nguvu mpya. Kila siku amka na kutazamia tu ukiwa na tumaini. That is what Psalms 5:3 says. Zaburi 5 mstari wa 3. It says, each morning I bring my request before God and wait expectantly. Ninaleta hoja yangu mbele za Bwana kila asubuhi na ninangoja ama nangojea na matarajio. Singojei nikitamauka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaleta maombi yako kila asubuhi. Si usiombe leo na useme nimechoka Mungu. Because Wakristo wengi wanaombanga hata jambo moja, anaomba leo, kesho, basi hiyo niliyochoka, niliachana nayo. Because you don't have the word to give you power every day. To be hopeful. Maana neno ndiyo tumaini ya mambo itabadilika ama inabadilishwa, anatenda. Hiyo neno ndiyo imani ambayo unasema this one I can back it in my heart. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii neno mimi ndio inanicomfort katika hii hali. Hii neno ndio inanistahimilisha kile ambacho ninapatana nacho.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hicho ndicho kitu tunahitaji kujifundisha. Hicho ndicho kitu tunahitaji tukaelewe. Huyu Mungu wetu ako mbinguni anayesikia maombi, anayejibu, hajakosa kukusikia. Endelea, be persistent, be patient, endure, na imani itazalika na itakamilika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hicho ndicho kitu Mungu anatuambia mchana wa leo. Ako ni kwa ajili ya kututendea, ako ni kwa ajili yetu, na ndiye anatuambia kilio kinaishi nini usiku. That is Psalm 30 verse 5. Kuomboleza, kusononeka, it is a season like the 12 hours za usiku.
Tunapoamka, another season comes ya furaha. So he says, and when the morning comes, we enter in another season of joy. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
When you are crying, this is your morning. This is your sorrowful day and night. But the day, the light of God comes, the salvation of God comes, the light shines before you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana inakuja, inakutia moyo, inakutia nguvu. Na katika kukula neno la Bwana unakaa na nguvu. Because Proverbs 18 verse 14 says, the spirit of a man will sustain him in sickness. Roho yako itakubeba ama itakustahimilisha. Nafsi yako ndio inakubeba katika magumu, katika vita, katika haya mambo ya kiroho ama mambo yote physical and spiritual. The spirit, your spirit is so important. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
And what can feed your spirit? It is prayer. It is the word of God which will give it hope, which will give it faith, which will give it to believe, which will get to believe that this is a sure deal God is going to do for me. Bwana Yesu apewe sifa. The spirit of a man, because it blends with the spirit of God, it blends with the word of God, it will sustain you. Maana unaweza shinda na uliweza namna gani? Sijui, neema Mungu amenibeba tu kwa mikono yake. Bwana Yesu apewe sifa. The spirit, it is the one which will give you hope.
Amen.
It is the one which will carry you through. Not your flesh, not your bigness, not your smallness, but the spirit of God in you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Will sustain you. Itakubeba. It will leverage your situation.
Amen.
Inaweza kuwa mbaya zaidi, lakini wewe hata huo ubaya uoni, neema ile unayo inanena kitu tofauti.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But who can bear a broken spirit? Ambao hawatangojea Bwana ni ile roho ambayo itakuwa imevunjwa vunjwa na shida, itakuwa imevunjwa vunjwa na hao mazito, itakuwa imevunjwa vunjwa na hiyo taabu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
The trouble, the affliction inapokusonga ivunje roho yako, ndio unasikia mtu anasema sasa mimi nimefika mwisho. Fulani, mimi nasikia hii maisha hata haina ladha, sijui ninaishi kwa nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because the spirit has been crushed. And when the spirit has been crushed, the flesh will start be affected. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini chetu tunahitaji kutazamia Bwana na kumwambia Mungu tusaidie. Kuambia Mungu tushikilie, kuambia Mungu tutie nguvu, kuambia Mungu hatuwezi bila wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because no one is immune to trouble. Kila mtu anapitanga, akona your dark part, your dark side ama dark day ambayo unasema hii siku leo imekaa wazimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kila siku ndio nimeona sasa hivi, kuna siku miti yote huteleza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikiteleza wewe unafanya namna gani?
Amen.
Wakati mambo yameslide yataenda namna gani na utakuwa namna gani? Lakini cha leo tunatengezwa tukastahimili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndicho kitu ambacho nikimalizia, in the book of Micah chapter 7 verse 7, it says, Micah 7:7. It is all about waiting God, and we are encouraged to have this word that we may know we need to hold on. Micah 7 verse 7, it says, therefore I will look to the Lord. Kwa hivyo nimeamua nitaangazia macho yangu huyu Bwana. Nimeamua siendi mahali popote, hapo tu ndipo ninakwamilia. I will wait for the God of my salvation. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe siuambie moyo wako, niko hapo, niko hapa, ningojee huyu Mungu wa wokovu wangu. Niko hapa, sitoki hata kanisani, nikimbie niende mahali pengine. Sitoki kanisani nikakae kwa nyumba, sitoki pale na pale. Hata kazi saa ingine inakuwa hata haina uzuri, inakuwa hata unashindwa hii kazi ni aina gani. Vumilia and call on God and tell God to change things around, turn things around for your good. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mambo inapokuwa mabaya, unaombanga yabadilike, yabadilishwe tu na ifanyike kwa uzuri wako. Wakati inaenda vibaya kwako imekufeva.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is the work of God, turning around things and shaping them to suit you, not others. Na ndiyo kitu nakuta unaweza kuwa unaona yanaenda hivi na vile na mabaya, lakini Mungu anatenda kwa uzuri wa baraka zako. Na ndicho kitu Mika anasema, therefore I will look to the Lord, I will wait for the God of my salvation. My God will hear me. Bwana Yesu Tuseme yes.
Yes.
Are you sure that God, your God, is going to save you?
Mm.
Are you sure that God, your God, is coming for you?
Mm.
That is the confidence and the courage that we need to carry on. Maana nilo naambia mimi sibabaiki, wacha waseme kenye watasema, wacha ikuwe vile itakuwa. Mimi najua kile kinaendelea. Mimi najua pale nitatokezea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hata wachawi wanapokuweka mahali wanafikiri utakaa kwa hiyo kashimo, lakini maana una Mungu mkuu, unamlilia usiku na mchana, hata wakikuingiza kwa kaburi wanaona tu, hata wakikutupia kifo haikushiki.
Mm.
Wanashindwa na huyu mtu anaebanga namna gani?
Mm.
Mungu anakushughulikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because he is your salvation.
Mm.
Because he is everything that he has promised. Be sure. Tell yourself and your heart today, I am confident, I'm sure with my God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Zaburi 119, 49 and 50. Huo mstari nimekwambia mara mbili tatu, ninaurudia na nitakurudia mara tena na tena. Ndio ukaelewe wakati mambo ni magumu, wakati hali ni hali. What normally happens? How should you overcome? How is God in play? Mungu anatenda kazi aje? Na ndio Mungu, Daudi anaenda mbele za Mungu na kumwambia God, my hope is this word you have given me. Even as today we tell God, no matter the situation surrounding us, no matter the situation of this church, no matter the situation of your home and your family, God, our hope is in you. Bwana Yesu apewe sifa. Our hope is in this word. You have told us it is well. You have told us we are not going to cry throughout. You are telling us that it will come to an end. The hope, it is in his promises. The comfort is in his word. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio Daudi anamkumbusha Bwana na kumwambia Mungu, sijasahau haya, maana ndiyo umeniambia, ndiyo umeniahidi utaenda kujidhihirisha kwayo ni kwa ajili yangu. Inasema nini? Yule amefika nisome. Zaburi 119 mstari wa 49 na 50.
Likumbuke neno ulilomwambia mtumishi wako, kwa sababu umenitumainisha.
Likumbuke neno ulioniambia. Mungu, kumbuka hizi ahadi ambazo umetuambia. Umetuambia utatubariki, utatufanyia hili na lile. Hiyo ahadi yote imetutumainisha wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe uko na neno ya kukutumainisha kwa Mungu. Maana hapo ndipo sasa tofauti inaanza kuwa. Unahitaji neno ikutumainishe ndani ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. 50 nasema, wenye kiburi wamenidharau,
Wenye kiburi wamenidharau,
sikujiepusha na sheria zako.
sikujiepusha na sheria zako.
Hiyo ni 51. 50, 50, 50 nasema, hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu.
50 inasema kitu tofauti. Comfort. Unaona ahadi, hebu rudi hapo nyuma tena, rudi hapo nyuma. Ikiisha.
Inasema
Amekutumainisha.
oh, inasema kwa sababu umenitumainisha.
49. Hii ahadi zako, hii neno lako imetuinua, imebadilisha mtazamo wetu, imegeuza macho yetu kwako Bwana. Kwa hivyo imetutumainisha wewe, imetutumainisha faraja yako, imetutumainisha mambo iko sawa, imetutumainisha tuna wokovu. Na ndio nasema maana umetutumainisha wewe, hiyo tumaini imekuwa faraja, ndio inatufuta machozi, ndio inatupa kutovunjika moyo, ndio inazima kila kombora zingine zinazorushwa na yule mwovu ibilisi ama maadui.
Amen.
Endelee, maliza.
Hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu,
Hiyo ndiyo faraja yangu katika taabu yangu,
ya kwamba ahadi yako imeniuisha.
ya kuwa ahadi yako imeiuisha, imeponyesha nafsi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Si ahadi za Bwana ziponyeshe moyo wako.
Amen. Amen.
Ahadi za Bwana ziponyeshe moyo wako. Maana hana budi kutotenda kile ambacho amesema kwa ajili yako. Chako ni ubebe hiyo neno kwa moyo wako ikakufariji.
Mm.
Na ndio nasikia you count the devil whatever he says against you by his word.
Amen.
Maana neno ndio hope yako na ndio ngao yako na itakufariji.
Mm.
Maana ni ile unakuta unapinga, hata wakisema unaisha, unawaambia hapana, mimi ninaishi. You are countering with a word.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It becomes your comfort.
Mm.
Si ati oh, mimi najua nitaweza, najipiga kifua. It's not about you. It is about the hope in the word, and the word that is to comfort you and soothe your heart.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa hivyo hayo mambo yote na hiyo neno lote ambayo tumeangalia imetuelekeza hizo mambo yote tunahitaji. We need to believe that God who saved us will hear our cry. Jambo la pili tumeona we should watch expectantly. Tukaangalie ama tukainue macho yetu kumtazamia Bwana and be prepared. Expect answers. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoomba, unapoendelea kungojea na kutumainia majibu. Put your hope in his word. Weka tumaini lako kwa neno lake. Na jambo lingine, mtumainie Bwana. Trust God. Not your own understanding, not anybody. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Resist anxiety ama zile vitu zinakufanya usikie ugumu. Resist those things. Refrain from anger. Choose patience. So resist anything negative. Be strong and take courage. See it an opportunity to experience God's glory. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wait for God promises instead of going your own way. Continue steadfastly. Endelea kusimama imara kwa maombi na kuangalia. Maana anatuambia tukeshe tukiomba, tukitarajia. Bwana Yesu apewe sifa. And then remember the blessings yet to come. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukifanya mambo yote, you will be in the process of waiting. Kwa sababu nataka nirudie. Si nimesummarize eh? Nataka nikurudie.
Hapo mwisho mwisho.
Nianze tena. Maana nimesema sasa hizo nakupea maana zimeguzwa na hiyo neno yote hapo. Let me start again in summary what we have catched. Believe that God who saved you hears your cries. So it's believing in God. Bwana Yesu apewe sifa. Number 2, watch expectantly. Lazima ukaangalie na ukawe kama mlinzi. Utasema tu ati umefika mwisho ama umekaa tu na kungojea. You must watch. Watch with expectant. Ukitarajia. As you prepare yourself, maana mtu anayengojea kitu anakaanga kujiandaa. Ni kama kusema na kutembelea, si lazima ukae kunitarajia. Mungu amesema atakufanyia. Lazima ukae kungojea, ukisubiri hujui itatokea namna gani, saa ngapi. So that is the hope. Unakaa kuingojea, maana itaachiliwa wakati wowote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Then the other thing, put your hope in his word. Vile Daudi amesema, neno yako imefanya nini? Hapo tumesoma Psalms 118. Put your hope in his word. Then the other one is trust in the Lord, not in your own understanding. Nilo nasikianga mtu akiambiwa Mungu nitakufanyia hiyo ama nitakubariki na hili. Najua shetani hata pia na masikio. Unaanza kuona kitu vingine zinakuja. Unaweza ona mtu akikwambia nimekuja nikupee hii gari ufanye hivi na vile. Lakini hivyo si njia ile Mungu alikuwa ameandaa. Imekuja kublokiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Trust in the Lord and don't walk in your own understanding. Resist fretting ama anxiety. Resist anxiety. Maana wengine unakuwa na wasiwasi. Hii itafanyika kweli? Hii itakuwa namna. Ondoa wasiwasi. Bwana Yesu apewe sifa. Be strong and take courage. That is the sixth point. Be strong and of courage. Maana Mungu ametuambia Zaburi 27, tumngojee na tuwe wajasiri na tupige konde mioyo yetu. See it an opportunity to experience God's goodness. Wakati unapoona mambo yanayumba yumba, usiseme ni mabaya, usiseme mbona wewe. Hata wakati tunajaribiwa tunaambiwa tusiseme tu wadhaifu. Ni imani zetu zinafanya nini? Zinajaribu. See it as an opportunity to experience God's glory, God's goodness. Then number 8, wait for God's promises instead of going your own way. Ngojea ahadi za Bwana. Ibrahim aliambiwa ngojee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na si alingojea?
Mm.
Eh? Lakini hata yeye aliyumba yumba, kweli ama uongo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sarai aliyumba yumba na kumwambia haitawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakachukua njia ingine. But God is faithful. He said, I promise you, not that way, but this way is how I was to come to bless you. Na ndio anasema we should wait for God and not go on our own way. Continue steadfastly in prayer. Lazima tukakae kudumu, tudumu ndani ya maombi. Hata wakati una hizo mapito, endelea kukaa kwa maombi, kusukuma yote kwa Mungu, kubadilisha, sema neno, soma hata neno ikutie moyo na nguvu. Continue steadfastly in prayer, being watchful and thankful. Ukiangalia na ukishukuru kwa yote. Na la mwisho, Remember the blessings yet to come. Kumbuka hizo baraka zingali zinakuja. Remember the blessings, they are yet to come and they will find you. The problem is ikukute hauko ama hauko tayari ama uliondoka. Bwana Yesu apewe sifa. So when you are waiting, kama nilikuwa nafundisha watoto wa Sunday hiyo mambo ya kungojea Mungu na vile tunatembea na Mungu, nikwambia nikikwambia tungojeane hapa saa 2 tutaondoka hapa. As long as ulikuwa hapo saa 2, hata uchelewe utasema I was here on time. I'm still waiting. Maana lazima watakuja tuondoke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kama utakosa uvumilivu utakuta umeenda. Na wengine wakikuja seme sisi hakuna kuitana simu, tunaenda wale tumepatana.
Mm.
Si tulisema tukutane mahali fulani na ulifika hapo, maana ulienda kusubiri na umesubiri, hujachoka, you know they will come. Hata kama ni gari unangojea, unangojanga masaa, na kama ulifika kwa masaa, hata ikichelewa utajua haiwezi kuwa imekuacha.
Mm. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo na Mungu wetu.
Amen.
Lazima tukakae tayari, na tunapojiandaa hivyo Mungu atatutendea.
Mm. Amen.
So have hope. Hata kama unasikia hali ilikuwa imefika mwisho, hiyo tunahitaji Roho wa Mungu, na ndio naona mifupa mikavu ni hiyo situation.
Mm.
Hizo zinakuwa hivyo, ndio inahitaji Roho wa Mungu, the Spirit who has life to bring life in us, the hope and the comfort.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akileta hiyo nguvu ndani yako, roho yako itapata nguvu, itachipuka, na kila siku na kila asubuhi utakuwa na nguvu mpya, na hutashindwa na lolote, utapanda.
Mpya. Mm.